Kuna msemo unaosema kwamba if you really want to escape the things that harass you, what you are needing is not to be in a different place but to be a different person. Ubunifu ni rasilimali muhimu ya akili ambapo mipango, nia, malengo na utendaji wetu yote hayo hutekelezwa kupitia ubunifu. Binadamu ana uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali kupitia ubunifu. Wasukuma wana methali inayosema mchwa ulijaribisha hata jiwe. Methali hii inatokana na tabia ya mchwa. Mchwa ni kichwa maji, haachi jambo hivi tu kabla ya kujaribu. Mchwa unajulikana kwa juhudi yake katika kutenda kazi. Inafikiriwa kwamba ulijaribu kulisakama hata jiwe mpaka uliposhindwa ndipo ukaacha. Maana ya methali hii ni kuwa haifai kukata tamaa katika kutenda jambo kabla ya kujaribu. Methali hii hutumika katika kumpa moyo mtu asikate tamaa katika kabla hajajaribu kutenda. Vile vile hutumika kujitetea kwa nini unafanya jambo ambalo linafikiriwa na wengi kuwa gumu na pengine haliwezekani. Hivyo hata sisi tuwe wabunifu katika mambo mbalimbali. Tujaribu kutumia fursa na kuonyesha ubunifu katika fursa mbalimbali. Zifuatazo ni gunduzi tatu kuhusiana na kusoma. Gunduzi ya kwanza inasema kwamba kusoma huamsha na kufanikisha mazoezi ya akili. Gunduzi ya pili inasema kwamba kusoma hulazimisha akili kuchambua. Uwezo wa kuchambua ni wa muhimu sana katika maisha na mafanikio kwa ujumla. Gunduzi ya tatu ya kusoma inasema kwamba kusoma kunatusukuma kutumia fikra zetu na hutufanya kuelekea kwenye ubunifu. Hivyo, ikiwa tutajitoa wenyewe katika kusoma vitabu, tutakwenda mbali katika kuwa wabunifu kwenye ulimwengu huu. Ubunifu unaingia kupitia milango mingi kama ifuatavyo. Mlango wa kwanza ambapo ubunifu unaweza kuingia ni kwamba tunaposikiliza wale ambao tayari wamefanikiwa na kufikiria kwamba tunaweza kufanya kadhalika. Mlango wa pili ambao unatusaidia kuweza kupata ubunifu ni kwamba kuelewa kwamba mafanikio hayawezi kutokea kwa watu wachache tu, yaani wateule. Mlango wa tatu ambao unatusaidia kuweza kuwa na ubunifu ni kwamba kufaidika na fursa, kujifunza kutoka katika chanzo chochote ambacho kinaweza kutufundisha. Njia ya nne ambayo inaweza kusaidia kutufungulia ubunifu ni kwamba kupitia kujifunza kutokana na makosa ya wengine. Ikiwa tutachunguza na kufikiri na kujitoa wenyewe kwa kufanya tunachoweza, tutafika katika kilele cha mafanikio. Ikiwa tutachunguza na kufikiri na kujitoa wenyewe kwa kufanya tunachoweza, tutafika katika kilele cha mafanikio. Mie Murdoch alisema, tutakumbukwa kwa mambo mawili: matatizo tuliyoyatatua na matatizo tuliyoanzisha. Hivyo jitahidi kuwa mbunifu katika kukabiliana na matatizo mbalimbali. Wafanyabiashara wakubwa, watu wenye viwanda, watu wenye benki, wasanii wakubwa, washairi na waandishi wa vitabu, wote hawa walifanikiwa kwa sababu walikuwa na ubunifu. Ubunifu unakuwa hai kama tunautumia mara nyingi. Ni kama misuli ya mwili yetu au ogani za mwili kwamba huwa zinakuwa kadiri anapoitumia misuli yake au ogani zake. Uwezo wa ubunifu unakuwa dhaifu kama hatuutumii na unakuwa hai kama tunautumia. Kinywaji cha Coca-Cola ambacho kinakata kiu, tunasema kwamba ni thirst killer, kilianzishwa kupitia ubunifu wa Drug Clerk Asa Candler. Kuna msemo unaosema kwamba penye nia pana njia. Hivyo tujitahidi kufanya kitu kupitia ubunifu. Na kushukuru wewe ambao umesikiliza video hii tokea mwanzo hadi mwisho. Na kushukuru sana kwa kuchukua muda wako kusikiliza video hii tokea mwanzo hadi mwisho. Naomba subscribe, like, share na comment. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.